Hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, kutokea hapa studio za TanAfrica TV, sauti inayonguruma ni ya Simon Mzwanda. Miongoni mwa habari kubwa tulizokuandalia ni pamoja na Singida endelea kuchanja mbuga, lakini waziri mkuu naye Kassim Majaliwa atema cheche. Ni zipi hizo? Basi endelea kutufuatilia ili uweze kujua hasa ni kipi kilichozungumzwa. Lakini mwisho kutakuwa kuna maoni. Maoni yatasomwa kwa wale wanaotufuatilia na kutusikiliza na kututazama kila iitwapo leo, yatasomwa kwako hapa hapa studio. Na basi bila kukupotezea wakati ni kuombe wewe ndugu yangu endelea kusubscribe na kusambaza habari hizi kila unapoona inafaa. Maisha baada ya siasa. Hebu tuende moja kwa moja kule Dodoma ambapo waziri mkuu alikuwa na yake kuzungumza.
Tuko tayari kusimamia ushirika vilivyo, au tupokee fedha hizi ziwe zinapitia tu humo kwenye taasisi hiyo kama njia ya kupita, ziende kwenye mifuko? Ujumbe wangu katika hili, viongozi wa ushirika lazima tubadilike. Na nyie mwenye mliopewa dhamana ya kuongoza ushirika kwenye vyama hivi vikuu vitatu, lazima mbadilike. Mjue kuwa mmebeba dhamana ya Watanzania wenzetu wanyonge wanaovuja jasho kulima ekari moja, ekari mbili, ekari tatu. Hebu lione hilo. Simamia huyu anayelima ekari moja hii kwa shida, akivuna fedha yake irudi kwake. Na kama mna mahali fedha ile inakaa alafu inazalisha, ile zinayozalishwa ile iendelee kumnufaisha mkulima.
Naam, ni Kassim Majaliwa huyo alipokuwa akiongea na viongozi wa vyama vya ushirika. Na basi moja kwa moja tutatoka hapo na tutaelekea kule mjini Singida ambapo tunakwenda kuangalia kasi inayofanywa na TANESCO.
Kuna miradi miwili ambayo inaendelea sasa hivi. Mradi wa kwanza ni ku upgrade existing substation kuja kuwa na uwezo wa kutoa megawati 200 sasa 32 kutoka 32 iliyopo na kwenda 232 megawatt. Lakini sasa kuna mradi wa pili wa 400 ambao nao utatuongezea uwezo, maana yake tutaweza kuwa na ziada ya megawatt kama 621.
Sisi ni wachimbaji wakubwa wa dhahabu. Tuna mradi ambao umesubiri kwa miaka mingi, lakini hatimaye mwezi huo wa 10 uliwekewa jiwe la msingi kwa sababu kuna umeme.
Kiwanda chetu kina uwezo wa kukamua mafuta kutoka kwenye mbegu za alizeti kwa siku, kiwango cha juu ni tani 20. Kilichotupelekea sisi kuja kuanzisha kiwanda katika eneo hili ni uwepo wa nishati ya umeme ya kutosha ambayo tuliona kwamba inaweza ikakidhi kuendesha mitambo yetu iliyopo hapa.
Ama kwa hakika nitaeleweka nikisema msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile ni kuwajibika, kama ambavyo tumeweza kushuhudia katika mataifa mengi yaliyoendelea. Mkoa wa Singida umekuwa mfano wa kuigwa hasa katika kipindi hiki cha awamu ya 5. Lakini haya yanapoendelea kutoka katika eneo lile la Singida, bado utakuta kuna wengine wanaendelea kufanya siasa. Je, ni haki? Kijana wa kileo, wajibika, acha siasa, jenga taifa. Na basi kutokea katika studio zetu za hapa jijini London nchini Uingereza, sasa tutakupeleka kule Copenhagen, Denmark, ambapo maoni ya watazamaji wetu yatasomwa huko studio.
Mimi ni Ange Nyarusi kutoka hapa Copenhagen, Denmark, na moja kwa moja tutakwenda kusoma maoni ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kila siku. Moja kwa moja ningependa kusoma maoni ya James. James yeye anasema good choice. Juma Edward anasema tupo pamoja Denmark, Copenhagen. Mimi naomba niongee nanyi kwani nina taarifa ya kutoka hapa Denmark. Juma Edward tumekusikia. Kuna huyu anaitwa Sofia Laurent. Sofia Laurent anasema hongera sana TanAfrica. Shukrani sana dada Sofia popote pale ulipo. Kuna Ali Ibrahim anasema mtangazaji, mbona kigugumizi kingi? Kuna huyu anaitwa Nasoro, yeye anasema kunywa maji ya uhai na kuja kulipa. You got the point my brother, well done.
Naendelea kusoma maoni ya wasikilizaji wetu. Huyu anaitwa Amiri Ramadhani, yeye anasema good choice kumchagua mwendo kasi. Asante sana rais wetu mpendwa, mbarikiwe. Amemalizia.
Na mimi hapa nikiwa sina la ziada, basi nakusanya kila kilicho changu, ni waombe tu muendelee kutuandikia na msisahau kusubscribe na kushare kila pale inapoona inafaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.